Hey, bwana mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Nimekwambia kwamba Zuchu bwana amefanya interview. Alifanya interview kule Iringa, lakini interview bwana iliweza kuruka jana usiku. Kwa hiyo na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo Zuchu bwana aliweza kuvizungumza, na ni kuhusiana na issue ambazo kwa sasa hivi zinaendelea mitandaoni zinazovuma. Ndo kitu ambacho Zuchu kaweza kuulizwa na alikuwa anafanyiwa interview na Mchaga OG. Amezungumza vitu vingi sana. Moja nimetoka kuletea kuhusiana na ukaribu wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, labda kwa Zuchu namuumiza, lakini Zuchu ameweza kukataa na amedai kwamba kipindi anaingia katika mahusiano na Diamond alifahamu kwamba bwana Diamond Platnumz ana watoto na wale watoto wana mama zao, kwa hiyo automatically lazima watakuwa wanashirikiana katika malezi ya watoto. Lakini pia akadai kwamba vile vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea behind na watu mnakuwa mnaviona, basi Zuchu anakuwa anataarifiwa kabla hata hivyo vitu kutendeka. Kwa mfano kwenye ile part ya kukata keki ambapo watu wengi sana walianza kusema Zuchu uko wapi, lakini Zuchu anasema yeye aliambiwa before hata hiyo kitu haijafanyika kwa sababu ni mpenzi halali wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond anakuwa anamwambia kwamba bwana, kesho tutaamkia kitu fulani, kesho tutaamkia kitu fulani, kesho tutaamkia kitu fulani, unajua zile anakuwa anaambiwa. Lakini pia ameweza kufunguka kwamba bwana, katika matukio yote ambayo yanakuwa yanaendelea hakuna kitu kibaya ambacho yeye kinamkera au kimepelekea kumkera. Kwa mfano kwenye ile tukio la kukata keki anadai kwamba ukiangalia video yote kwa ujumla, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hakuna kitu ambacho walikifanya. Hawakukumbatiana, hawakupigana mabusu, hawakufanyaje. Kwa hiyo wanasema automatically ni kitu ambacho hakiwezi kikamuumiza roho kuwa hawa watu kuwa karibu. Kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wanatunza kila mmoja na mipaka yake, au sio? Yaani wazazi wanalea mtoto wao pamoja, lakini kila mmoja na mipaka yake. Kwa hiyo Zuchu anasema hicho pia ni moja kati ya kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kwamba hakuumia kwa sababu hakuna kitu cha ajabu ambacho alikifanya. Laiti kama labda wangepigana mabusu, wangelishana keki kwa mdomo, wangefanyaje, basi hivyo vitu ndo vingeletwa ukakasi na huenda Zuchu angechukia. Lakini Zuchu anasema hajachukia kwa sababu hawakukumbatiana, hawakufanya lolote baya la kumtisha roho. Tumsikilize Zuchu akizungumza.
Mtu akiwa na mtoto, chochote kinachoendelea behind the scene ama kama kuna sherehe lazima unajua, you understand? Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. Sikuona kama wamekumbatiana, sikuona kama wamepigana mabusu, yani sikuona tatizo lolote. Niliona tu wazazi wawili wamekutana kumsherehekea mtoto wao. Kwa hiyo wananchi huwezi kupingana na wewe, wananchi watakushinda kwa mambo mengi, maneno tu wanayo, lakini ndio hivyo, ndo kawaida, yani ndo kawaida ya shazoea siku hizi.
Ukipenda boga penda na wake. Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya
Unaona bwana, so ya ndo hivyo. Zuchu amesema wananchi tu ndo wanakuwa wanafunguka hivyo vitu, lakini yeye Zuchu kwa upande wake hakuna kitu kinachomkera, hakuna kitu kinachomuumiza, hakuna kitu kinachomtisha, hakuna kitu kinachompa jamba jamba. Unaona bwana, ni wananchi tu kwa sababu anasema walikuwa ni yani, ukiangalia video ni wazazi waliokutana kusherehekea birthday ya mtoto, nothing else, hakuna chochote kilichofanyika baada ya pale. Lakini watu wanakuwa wanasema oh, mara Tanasha Donna Oketch sasa hivi ndo analala pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Japo hili swali nilitaka sana aulizwe lakini hakuulizwa. Watu wanasema kwamba Tanasha analala kwa Diamond. Tanasha baada ya kuja Zuchu alitoka mazima mpaka leo hajawahi tena kukanyaga kwa Diamond Platnumz, kampisha Tanasha. So ya vitu kama hivyo, lakini Zuchu anasema ni walimwengu tu wanazungumza na yeye hana cha kuwafanya walimwengu, kwa sababu walimwengu bwana wakishaamua lao basi hatufanye nini, hakuna kitu utafanya. Tu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu tuweze kuona watu walimwengu wamesema nini. Kama huyu hapa alisema Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa Kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa, ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa. Hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao na ndoa zingedumu sana na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke, kwamba tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia, kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili. Keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde, kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie, kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%, kwa sababu kwamba keep going my dear, kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah, well said Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen, kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu, kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yeye akaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao, kwa sababu kwamba love you girl.